Gani mpenzi mtazamaji na wafuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana hii ni chaneli yako pekee ya kimichezo ambaye sisi kazi yetu ni kukupa update za kimichezo kutoka sehemu mbalimbali ya duniani ama duniani kote. Tayari tumeshatia timu na tupo kwenye dimba la Azam Complex. Hali kama ilivyo, mashabiki wakiwa rukuki kabisa, mashabiki wakiwa ni wengi kusubiria mchezo wa Azam FC, mchezo wa Yanga Africa watakaocheza dhidi ya ASEC Djibouti, moja ya timu bora kabisa kutokea huko ilipo hiyo, naambia ni timu bora kabisa na ni timu kubwa. Mashabiki wakiwa ni wengi kwelikweli, watu wakiwa wamejazana kushuhudia mchezo wa leo unaokwenda kuchezeka hapa. Tunaambiwa Saimon Msuva atakuwa ndani katika mchezo huu. Mimi nikwambie tu utakiwi kutoka katika YouTube channel yako, kwa maana kwamba ukitoka utakosa uhondo wa habari zetu za kimichezo. Mambo ni mazuri kwelikweli, hali ilivyo hivi sasa, watu wakiwa wamefurika nje ya uwanja wakiwa wanasubiria muda mwafaka tu ufike, jambo liende kufanyika. Hakika Yanga African ni moja ya timu bora kabisa, moja ya timu kubwa. Naweza nikasema timu hii leo inakwenda kuandika historia nyingine ya soka, kuandika historia kubwa kabisa ya soka ambayo na imani historia hiyo inakwenda kuandikwa na Yanga African, kwa maana Yanga African wamekuwa na msimu bora kabisa hivi sasa, msimu mzuri kwelikweli katika mpira wao. Wanasema wenyewe wanapiga mpira unaofanana na mpira wa Brazil kwa kweli. Muda huu mambo yakiwa mazuri kwelikweli, sisi tumetia timu mpaka hapa tunaona mazingira jinsi yalivyo, wakati ukiwa unasubiriwa ufike ili mchezo huo uende ukaanze. Hizi ni jezi za Yanga African, mashabiki wakikaribishwa hapa na kununua jezi hizi ambazo zinavutia kabisa na zenye ubora. Ama kwa hakika Yanga African ni timu kubwa, na hii ndio inadhihirisha ukubwa wa timu wao. Mashabiki wakiwa wanazidi kufurika, mashabiki wakiwa wanazidi kujaa. Hapa ni Chamazi Complex. Kwa hakika hapa ni Chamazi Complex, mazingira yakiwa yanavutia mazuri kabisa namna hii. Mashabiki wamefurika leo, lazima ASEC Djibouti lazima aondoke. Sisi tunakuletea update zote ambazo zitakuwa zinajiri katika eneo hili la Chamazi Complex. Watu ni wengi kwelikweli, ukisubiriwa muda mwafaka jambo kwenda kuanza. Imani yangu ya leo timu itakayofanya vizuri ndiyo itakayokwenda kutoa ushindi. Huu ni mchezo wa awali, kumbuka huu ni mchezo wa awali ambao timu hizi zimeanza, kwa maana mchezo huu unachezwa leo na mchezo huu utarudiwa hapa hapa katika dimba la Chamazi. Timu hii ikiwa imeomba michezo yake yote ianzie nyumbani, na kwa maana kwamba nyumbani kwenyewe ndiyo hapa Chamazi, watu wakiwa wamefurika kwelikweli. Watu ni wengi kwelikweli. Mimi nakuletea update nakuletea hapa kulingana na watu. Tazama jinsi watu walivyofurika uwanjani wakiwa wanaenda katika geti la kukata tiketi. Mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli, utakiwi kuondoka katika dunia yetu ama kiganja chetu cha soka. Muda huu ni muda mzuri kweli kweli. Kutoka Chamazi tuko live, tuko live kweli kweli, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Yes, mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Yanga African hao ni mashabiki ambao mimi nakuonyesha tu namna gani ambavyo unaweza ukaona, gani ambavyo unaweza kuona watu wakiwa wananunua jezi, wananunua jezi za Yanga African. Mchezo huu wa leo hautokuwa mchezo mdogo kweli kweli, moja ya mchezo mkubwa unaokwenda kuchezwa hii leo. Utakiwi kuondoka katika YouTube channel yako. Mimi najaribu kukutembeza na kukuonyesha kila mahali nini wanakwenda kukifanya wananchi wa Yanga African kwenye mchezo wa leo. Mashabiki ni wengi kwelikweli, mashabiki wakiwa wamefurika, watu ni wengi kweli kweli muda huu. Hali ndivyo ilivyo hivi sasa. Muda huu hali ndivyo ilivyo hivi sasa. Yes, tazama uwanja jinsi ulivyojaa, pia uwanja jinsi ulivyojaa, uwanja umejaa kweli kweli.
Hapa tuko Djibouti bwana. Mimi mgeni, yeye mwenyeji. Kwa hiyo utaniambiaje mimi tuko kwa Machinga Kona sijui kwa Azam? Hapana. Hapa tuko Djibouti. Sasa kwa sababu tuko Djibouti, ukitaka kujua kabisa niko Djibouti, wewe unajua nimebeba nini? Unajua hii nchi ina vita kali. Sasa ndio maana mimi nikaona okay, lazima ninyanyuke na chombo. Na ndio maana ina mayai ya kufa mtu. Kwa ndio maana hata Djibouti nilipokuwa katika uwanja, yani amekuwa mpole. Anajua kabisa wananchi wamejihami na wanajua kujihami. Wamekuja na silaha, wamekuja na marisasi ya kufa mtu. Kwa ndio maana Djibouti mpole, mnyonge, hamna kitu kulete mvua, mvua hakuna, leo jua linawaka. Unaona bana? Kwa nini Djibouti kwa kweli ni nchi moja safi. Kwa
Yes, hali ilivyo hivi sasa, mashabiki wakiwa wamejaa.